Fuata nyuki ukufie kwa mzinga. Nimekuja kuona watu wa Nyanza walifuata ahadi za Ruto tenga tenga. Saa hii sasa wamekufia kwa zile maahadi. Mimi wacha niwaambie watu wa Nyanza, haki kusema kweli kabisa, watu wa Nyanza muliona vile Ruto ametenga tenga Central.
Ongea na Wakenya, sio Wanyanza.
Saa hii watu wa Central wameshamgeuka, pia nyinyi mmekuja kutengewa. Ruto ile miradi alianzisha tujaiona ameimaliza. Ruto ataendelea kupanda juu ya gari na nyinyi mtaendelea kukaa tu pale kwa maisha ya shida. Ataendelea kutembea. Rigathi Gachagua ameona kila mramba, sasa hivi anatembea na Ruto ili sasa aweze kujulikana. Wacha niwaambie watu wa Nyanza, mimi hata nashangaa na watu wa Western ambaye pia Ruto alienda kukaribishwa ati kwa sababu ya Oparanya. Oparanya anasimama anasema lazima tulipe nini? Hustler Fund. Wacha nikwambie Oparanya, endelea kuoa. Sasa uko na bibi watatu, ongeza wakwe 10. Maana sasa ndo mmeenda kupanua matumbo kwa sababu mmewekwa kwa serikali. Hii serikali itawatafuna. Hii serikali ni kama mamba, itawameza. Itawameza na tumewangojea. Mimi nashangaa sana ati watu tunaanza kusema hey, Joho ameingia kwa serikali. Wacha nikuambie, hawa ni mabilionea bwana. Sisi tuko tunasuffer hapa. We are suffering here. Tunachukua mabilionea tunawaweka hapo. Gen Z ikipigana haikuwa inapigana hati mabilionea ndio wawekwe hapo, ni masafara. Itakuwaje mabilionea? Mtu kama Joho ako na 2 billion and above anawekwa hapo. Wacha nikwambie, mbona hata yani, to be sincerely, hii ni Kenya gani tunaenda? Muda unakuja unapata mtu ako na 7.9 million, mwingine ako na sijui ako na miaka 31 na ako na 32 million. Mnakuja kusema ati ni Gen Z. Which Gen Z? Gen Z ni sisi tunasuffer, we are suffering here. Tunalala njaa, tunafungiwa manyumba, tunakuja hapa. Mimi I can't praise, mimi sita praise mwanasiasa. Siwazi. Nilisomeshwa na wazazi niwasaidie, sio niende kuinamia wanasiasa. Tunakuambia Joho bwana, nyinyi mumetafuna Kenya, mumeimaliza. Oparanya mumetafuna Kenya, mumeimaliza. Opiyo Wandayi mumetafuna Kenya, mmeimaliza.
Ambia para kwa Kiluhya.
Mbadi mmetafuna Kenya, mmeimaliza. Wakenya wanalia each and every time. Kenyans are suffering. Kenyans are crying and shedding tears every time. Tutafanya nini? Na sisi mnakuja kusema tu praise sijui Rais Ruto. Mimi wacha nikwambie, mimi sitakubali. Na tukiangalia mimi wacha hata sasa wacha niongee. Wamama wetu wanakaa hapa kwa mawe. Wakienda kufulia maoria ni shilingi 100. Atalipa aje nyumba, atalisha aje watoto? Ukiangalia mwingine hapa ni Atwoli, Tumbocrat.
Anaoa watoto, anaoa watoto.
Hawezi tetea Wakenya, anatetea tu watu wengine.
Anaoa tu watoto.
Mulieka Duale hapo na Oria wamejaa kwa serikali. Wacha tuwaambie tumekasirika Wakenya bwana. Sasa hii tunasema kama mtatupatia kazi, hata hiyo ODM itakuwa ni kama shimo la sahau. Itakuwa ni kama maiti. KANU sasa ni maiti. Hata ODM tunasema itakuwa maiti.
Kabisa.
Thank you, thank you. Next.
Hapo.